Na nimesema hapa kuna hoja itakuja kuiraise Jumamosi hapa. Hata hii mambo ya one term tutapiga marufuku hapa. Na tutapiga marufuku kwa sababu moja tu. Haiwezekani viongozi wetu hapa pwani nzima kila mtu anasema two term. Viongozi wote kila mtu anasema two term. Wewe unakuja unatuambia one term kama nani?
Atukuragi kwao.
Wewe unatuambia one term kama nani?
Ngojeni basi amalize.
Na ndio mimi nikasema kwa sababu hiyo nitakuja kuraise hoja hapa ya kupiga marufuku kabisa one term, hatuitaki tena, kwa sababu kama viongozi wote wanasema two term, wewe ni nani unatuambia one term? Nitakuja kupiga marufuku hiyo hapa. Ikipita mimi nitashukuru, ikianguka sawa nitakubali, lakini ikipita mimi nitashukuru. Sikizeni ndugu zanguni, tuacheni propaganda.
Maliza dakika moja, Dakika moja pia.
Anaangalia hii upinzani, hakuna upinzani bure kama hii yenye tuko nayo. Na hata kama wewe una support upinzani, wewe support tu, lakini mwisho wa siku utakuja kujua kumbe una support upinzani bure. Ole wako, utakuwa umechelewa. Afadhali mimi nikwambie mapema, hapa hakuna cha upinzani. Hawa ni watu pesa wanataka tu, seti wanataka kukusaidia wewe. Wewe mwenyewe ukiangalia vizuri, Sifuna huyu, wewe mwenyewe tayari uangalie tu, huyu Sifuna ukimwangalia hivi, ni mtu anataka upinzani kweli ama ni upinzani kweli? Si ni pesa anataka tu. Kwani Sifuna ni upinzani ako nayo? Sifuna ni pesa anataka, si eti ni upinzani. Hapana, hakuna kitu. Orengo ndiye huyo ameishi kudanganya watu, kudanganya Raila, takusaidia, takusaidia. Mwisho wa siku anabeba makontena ya ushahidi na haina chochote. Makaratasi imejaa tele kwa kontena, hajaandikwa kitu. Anapeleka pale, anaulizwa na jaji, sasa mbona umeleta karatasi gari nzima na hazijaandikwa kitu? Anamwambia jaji, wewe, mimi nafanya kazi yangu. Ni pesa watu wanataka, hakuna upinzani. Msidanganywe na mtu, hakuna upinzani. Nchi inaenda namna hii. Nitamalizia kwa kitu kimoja ndio muelewe vizuri.
Asante.
Dakika zangu zimeisha. Namalizia kwa kusema kitu kimoja tu na ndio muelewe vizuri. Nchi, siasa ya nchi inakuanga na nguvu na vitu viwili, rais na opposition wenye walimaliza namba mbili, wao ndo wanakuanga ni siasa kubwa ya nchi. Sasa hii ukiambiwa hakuna upinzani kwa sababu rais ako pale na opposition namba mbili bado wanamuunga rais. Sasa hakuna cha upinzani sasa hii tuko.